الله الله الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل Muhammad. وبعد، أحبتي وأعزائي، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة، ألا وهي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu na waumini wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika ratiba hizi za kila siku ya Aljumaa, ratiba ambazo tunaelezea ubora, baraka, fadhila, ibada ambazo zinapatikana katika siku hii ya Aljumaa, mustahabati ambazo zinapatikana katika hii siku ya Aljumaa, fadhaila ambazo zinapatikana katika hii siku ya Aljumaa, ubora na vitu vingine vingi vinavyohusiana na siku hii ya Aljumaa. Ndugu zangu, leo hii ikiwa ni Aljumaa ya tano tangia tuanze ratiba zetu hizi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa afya, kutujaalia uhai, kutupatia pumzi, kutupa taufik ya kuweza kulifikisha tamko hili lake ambalo yeye ametuamrisha tuwe na wadhifa huu wa kufikisha ujumbe unaohusiana na Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani wapo wengi ambao walitamani waione siku hii ya leo ya Aljumaa, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda wao waione siku hii. Wapo wengi ambao walitamani washiriki nasi katika ratiba hizi za siku ya Aljumaa, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kushiriki nasi. Kwa hiyo sisi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye tu ndiyo ambaye ni wajibu kwetu sisi kumshukuru. Ndugu zangu, kama mtakuwa mna kumbukumbu na mnanifuatilia vizuri katika ratiba hizi, Aljumaa iliyopita tulikuwa tukielezea matukio mbalimbali ambayo yametokea katika siku hii ya Aljumaa. Katika nukta ya mwisho tulielezea na kusema kwamba siku hii ya Aljumaa ndiyo siku ambayo Nabiyullah Ibrahim alayhi salam aliweza kukingwa na ule moto. Mwenyezi Mungu alimuepushia ule moto na kuuondosha ule uvuke wa kuunguza na kuuondosha ule ukali wa moto. Nabiyullah Ibrahim akahisi ule moto ni sawasawa yupo katika mchanga. Historia inasema ilifikia hatua Nabiyullah Ibrahim anachukua yale makaa na kuyasogeza pale halipo, lakini ule moto haukuweza kumchoma, kwani Mwenyezi Mungu alisema kuuambia ule moto, kuni baradan wa salaman ala Ibrahim. Tukio hili tulisema kwamba lilitokea katika siku ya Aljumaa. Ndugu zanguni, katika moja ya matukio mengine ambayo yalitokea katika siku hii ya Aljumaa, wallah ni siku nzito siku ya Aljumaa ndugu zanguni, si siku ya kubeza, sio siku ya kuiacha ipite hivi hivi, hapana. Katika moja ya matukio adhim yaliyotokea katika siku hii ya Aljumaa, siku hii ya Aljumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii, kwa baraka za siku hii, Mwenyezi Mungu aliitikia dua ya Nabiyullah Yaqub alayhi salam. Yaqub kama mnavyofahamu ni miongoni mwa mitume ambao waliishi katika huzuni kwa muda mrefu. Ni miongoni mwa mitume ambao waliishi katika gham, huzni, katika masikitiko, katika tabu ya muda mrefu. Huzni hiyo, tabu hiyo, masikitiko hayo yalitokana na kupotewa kipenzi chake Nabiyullah Yusuf salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zake wa Nabiyullah Yusuf, kaka zake walivyomuonea husda, wakaenda wakamtupa katika kisima. Walivyomtupa katika kisima, wakarejea na kumuongopea baba yao Nabiyullah Yaqub, kumuambia kwamba Yusufu ameliwa, akala udhihib, amemla yeye mbwa mwitu. Mbwa mwitu walipita wakati sisi tukiwa tupo tunachunga, tulighafilika, wakaja mbwa mwitu wakamchukua na kumla Yusuf salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nabiyullah Yaqubu alifahamu kwamba hawa watoto ni husda tu, hawana kitu chengine, ni husda iliyokuwa imewajaa ndiyo iliyosababisha wakapumbazika na kumfanyia vitimbi ndugu yao, kwa sababu mimi wanafahamu kwamba ninampenda sana kuliko wao. Baada ya tukio hili zito, ule msafara uliopita, wakaenda wakamuuza Yusuf. Ndugu zanguni, kama kinavyoeleza kisa cha Nabii Allah Yusuf, inshallah kama tutapata muda tutakuja tutakieleza kwa mapana, kwa sababu ni kisa kirefu, kinahitaji jalasa kadhaa ili tuweze tukieleze tukimalize chote. Tabaan, kwa ufupi tu, walipoenda kumuuza tena, angalia Qur'ani inavyosema. Qur'an unaporejea katika surati Yusuf aya ya 20, Mwenyezi Mungu anasema washarauhu bithamanin bakhasin darahima maaduda, walimuuza kwa thamani dhalili, kwa thamani duni, ikiwa ni dirhamu zinazohesabika. Wanamuuza Nabiullah Yusuf, ule msafara uliokuja kumchukua unamuuza Yusuf kwa thamani dhalili, kwa thamani duni, darahima maaduda. Qur'an inasema ni dirhamu ambazo zinahesabika. Angalia Qur'an inaposema kitu ni maadudi, jua ni kichache. Kama katika Qur'an, kama anaporejea katika mwezi wa Ramadhani anasemaje? Ayaman maaduda, siku zinazo ni 30 tu. Kwa hiyo na hapa pia zile dirhamu ambazo walimuuzia Nabiullah, walimuuza Nabiullah Yusuf alayhi salam, Qur'ani inasema kwanza, imesema ni thamanun bakhas, thamani ambayo ni dhalili duni, darahima maaduda, dirhamu ambazo ni chache. Na kwa nini walimuuza kwa dirhamu chache? Mwenyezi Mungu anatoa jibu katika Qur'an, anasema kwamba wakanu fihi minazahidin, kwa sababu hawakuwa na haja naye, hawakuwa na shida naye, ikabidi wamuuze kwa dirhamu zile chache. Baada ya huzuni ya muda mrefu, masikitiko ya muda mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja anaiitikia dua ya Nabiyullah Yaqub alayhi salam ndani ya siku hii ya Aljumaa. Baada ya Nabiyullah Yusuf kuwa ni mkubwa, akawapa wale ndugu zake kanzu, akawaambia chukueni hii na mkaitupe, mkampatie baba yangu ajifutie uso, atarudi akiwa anaona. Baada ya kuwa wanarejea, ya Nabiullah Yaqub akasema, mimi ninasikia harufu ya Yusufu, mimi harufu ya mwanangu Yusufu ninaipata. Wale wakamwambiaje baba yao? Wakamwambia, tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Baba yetu mpaka leo bado tunamtaja Yusuf.
Mpaka sasa hivi huachi kuwa ni mwenye kumtaja Yusufu tu. Nabiyullah Yaqub alisemaje kuambia watoto wake? Aliwaambia, innama ashku bathi wa huzni wa huzni ila Allah, mimi ninashtakia huzuni yangu, ninamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bado sio hivyo tu, wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Subhanallah. Angalia hapa utawafahamu manabii. Hapa ndipo utakapowajua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajua kwamba mitume walikuwa wana ilmu, ilmu ambayo mimi na wewe hatuna. Anawaambia kwamba wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, ninafahamu zaidi mimi, ninafahamu zaidi mimi yale ambayo nyinyi hamuyafahamu. Ninafahamu zaidi mimi kuliko yale ambayo nyinyi mnayafahamu. Angalia, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Dua hii ilijibiwa ndani ya siku ya Aljumaa. Kwa hiyo siku ya Aljumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu alijibu dua ya Yaqub alayhi salam. Katika matukio mengine ndugu zanguni yaliyotokea katika siku hii ya Aljumaa, yaumul Jumaa, riwaya inaendelea kusema kwamba siku ya Aljumaa, yaumul Jumaa yaumun kashafa Allahu fihi albalaa an Ayyub alayhi salam. Subhanallah. Ndugu zanguni, tunataka nini tena sisi? Kheri ambayo tumepewa siku ya Aljumaa, lakini siku hii unakuta kwamba hatumuombi Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anamwambia Ali bin Abi Talib, ewe Ali ulioniuliza mimi kutokana na siku ya Aljumaa, anamwambia yaumul Jumaa, siku ya Aljumaa, yaumun kashafa Allahu fihi albalaa an Ayub alayhi salam, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuondolea mabalaa Nabiyullah Ayub salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nabiyullah Ayub, kama mtakumbuka ndugu zanguni, ni miongoni tabaan kisa chake naye pia, kama tukisema tukikielezea ni kisa kirefu na ni kisa muhimu ambacho inatakikana sisi tukifahamu, kwa sababu katika hivi visa sisi ndio tunapata ibra. Kama Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika visa vyao kuna mazingatio, visa vya mitume. Kwa hiyo kisa cha Nabiyullah Ayub alayhi salam kilikuwa ni kirefu. Baada ya kuwa ni mwenye zuhudi kwa muda mrefu, baada ya kuwa ni mwenye kufanya ibada kwa muda mwingi, Nabiyullah Ayub alayhi salam ni miongoni mwa manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwaruzuku familia kubwa, mabarobaro wa maana. Alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na mashamba mengi, alikuwa na mifugo mingi. Nabiyullah Ayub alayhi salam, baada ya kuwa na neema zote, baada ya kuwa na khairi zote alizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu, Iblis anakuja anaingia kati na kusema, ewe Ayub, wewe humwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa sababu ya hizo mali ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Ayub anamwambia la, ibada yangu kwa Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ninaamini la ilaha illa Allah, huwa alladhi khalaqani wa huwa alladhi yarzuquni wa huwa alladhi ahyani wa huwa alladhi yumituni wa huwa alladhi yab'athuni yawma alqiyama. Imani yangu mimi kwa Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ninaamini hakuna mola isipokuwa yeye. Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye ameniumba. Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye ananiruzuku. Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye atakayeniua mimi, na yeye ndiye ambaye atakayenifufua. Imani yangu ni kwa sababu ninaamini kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Ndiyo maana ninamwabudu Mwenyezi Mungu, wala sio kwa ajili ya hizi mali ambazo niko nazo. Tabaan, kisa ni kirefu ndugu zanguni, muda wetu ni mchache, sintoweza kukielezea chote.
Baada ya hapo kuna mambo ambayo yalipita. Nabiyullah Ayub alayhi salam akaondwa ni mtihani waku, watoto wake wote wale wakafariki, wake zake aliyokuwa nao mmoja baada ya mwingine wakaanza kudai talaka, akabakiwa ni mke mmoja tu ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Rahma. Nabiyullah Ayuba alayhi salam, hayo yote hayakutoshelezeka, bado akaondwa ni mtihani mwingine wa maradhi. Akawa ana maradhi ambayo ni mazito, mwili wake wote. Tabaani, ndugu zanguni, maradhi yalikuwa ni mazito. Nabiullah Ayub katika maradhi yaliyompata ilikuwa mwili unapukutika, hizi nyama zinaanguka katika mwili. Ukiachilia mbali hayo, maradhi yalikuwa ni mazito mpaka wanakijiji wakataka Nabiullah Ayub aondoke, wakihofia kwamba anaweza akawaambukiza. Ayub ambaye alikuwa akitoka nyumba anagonga nyumba kwenda katika nyumba nyingine kuwauliza, je, kuna mtu anayehitaji msaada niwasaidie? Ayubu ambaye alikuwa akitembea katika nyumba baada ya nyingine akiwapa kwamba kuna anayehitaji ngano anampa ngano, kuna anayehitaji chochote anampa tende, kuna anayehitaji hichi. Leo hii wanakijiji walipatana kwamba tumuondoe Ayub katika kijiji chetu asije akawaambukiza hawa wenzetu na haya maradhi yake. Maradhi yalikuwa ni mazito. Tabaan, Ayub ilivyofika siku ya Aljumaa, siku hii ya Aljumaa, Mwenyezi Mungu ndiyo akayaondoa maradhi yaliyokuwa yamempata Ayub. Katika Quran unaporejea Suratul Anbiya aya ya 83 mpaka 84, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Ayub idh nada rabbahu anni massani dhur wa anta arhamur rahimin. Angalia Ayub. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anamtaja Ayub, Nabiullah Ayub kwa kusema abdana Ayub. Anasema kwamba Ayub na Ayub, wa Ayub na Ayub idh nada rabbahu, wakati alipolingania kumuita Mola wake akisema anni masani yadhur, yamenipata mimi maradhi, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiyo mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku hii ya Aljumaa Mwenyezi Mungu anasemaje? Fastajabna lahu, dua yake tukaikubalia, tukamuitikia dua yake. Fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake. Fakashafna ma bihi min dhur, yale maradhi yaliyokuwa kwake tukayaondoa. Wa atainahu ahlahu, angalia Mwenyezi Mungu anasema wale ahali zake wote tukaja tukamrejeshea. Wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema wale ahali zake wote tukamrejeshea Ayub na mfano wa hao. Hizi zote ni rehma kutoka kwetu sisi, bali si rehma tu, bali ni dhikra lilabidin, ni utajo kwa wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Ndugu zanguni, siku ya Aljumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuondoshea Nabiullah Ayub maradhi yaliyokuwa yakimkabili kwa muda mrefu. Ndugu zanguni, siku ya Aljumaa ni siku nzito, ni siku ambayo sisi inabidi tumrejee Mwenyezi Mungu, ni siku ambayo inatakikana tuitenge kwa ajili ya ibada. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie sisi katika siku hii ya Aljumaa tuwe ni wenye kumkumbuka yeye na kumwabudu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie sisi katika siku hii ya Aljumaa tuwe ni wenye kumshukuru neema zake ambazo ameturuzuku. Kwa baraka ya siku hii ya Aljumaa, insha Allah Mwenyezi Mungu kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amponye, Wale ambao wako safarini, Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika miji yao. Wale ambao wapo katika vizuizi, wapo katika dhiki, Mwenyezi Mungu awaondoshe dhiki hizo. Wale ambao wana ukame wa riziki, Mwenyezi Mungu azikunjue riziki zao. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.